Timu ya taifa ya Taifa Stars imefanikiwa kufuzu kwenye michuano ya AFCON mwaka 2024 itakayochezwa nchini Ivory Coast, ikiwa mara ya mwisho ya Tanzania kufuzu kwenye michuano hiyo ya AFCON ilikuwa ni mwaka 2019, ambapo wachezaji Mbwana Samatta pamoja na wengi ambao walisaidia timu hiyo ya taifa, Taifa Stars, kufuzu kwenye michuano hiyo ya AFCON. Ni AFCON ya tatu kwa Taifa Stars, ikiwa mara ya mwisho kufuzu AFCON ilikuwa ni mwaka 2019, ambapo kupitia usaidizi wa wachezaji kama Mbwana Ali Samatta pamoja na wengi waliosaidia timu ya taifa kufuzu kwenye michuano hiyo ya AFCON. Mwaka 2023 mchezo uliotamatika wa Tanzania dhidi ya Algeria, mchezo ambao Tanzania imefanikiwa kupata suluhu iliyompeleka mpaka kwenye michuano ya AFCON Ivory Coast mwaka 2024. Ni historia kubwa kwa kocha Adel Amrouche ambaye aliita kikosi cha wachezaji 24 ambao wameifanikisha timu ya taifa kufika kwenye hatua ya makundi ya AFCON mwaka 2024. Kuwepo na wachezaji wengi kama Novatus Dismas Miroshi ambaye amefanya kazi kubwa mpaka timu ya taifa inafika kwenye makundi ya AFCON. Pia Bacca ambaye aliingia kwenye kikosi kwenye mchezo dhidi ya Uganda, pia naye amesaidia kikosi kufika pale ambapo ilipo, licha ya kumkosa nahodha Mbwana Ali Samatta, lakini still timu ya taifa ilikuwa na pressure na kucheza kwa umoja kama vile ambavyo imecheza na kupata suluhu mbele ya timu kubwa kama Algeria na kuandika historia kubwa kwenye soka la nchini Tanzania. Adel Amrouche pamoja na viongozi wenzake wote wamefanya kazi vizuri kuifikisha Taifa Stars kwenye fainali za AFCON mwaka 2024 Ivory Coast.